Breez Online TV, the world comes to you.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Baba wa mapendo na huruma amfadhili tuzo na heri ya milele. Maandiko yanatuambia, na sisi pia tumezoea kusema kama Paulo, amepiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda kwa nguvu zake Kristo. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ndiye aliyemtoa na sasa amemwita. Tunamshukuru zaidi kwa sababu anampeleka kwake kusudi awe mwombezi wetu, aungane na kundi la malaika na watakatifu. Nawapa pole wote ambao tunahusika, kwa sababu huyu ni kwa ajili yetu, ndivyo Mungu alivyotupa. Wasifu wake umemtaja kuwa mchungaji hodari, jambo ambalo limenishawishi kutumia sehemu ya Injili ya Yohane hii sura ya 10 aya ya kwanza ya 12 hadi ya 12 na sura aya ya 27 hadi ya 30 inayozungumzia habari za Kristo aliye mchungaji mwema, mchungaji wa kweli. Kristo anajieleza mwenyewe kuwa mchungaji mwema ambaye ana sifa nyingi, kwamba yu tayari kutoa nafsi yake kwa ajili ya wengine. Mchungaji ambaye amejipanga kwa ajili hiyo. Kwa hivi hata safari ya maisha yake ya ukombozi wetu iliyokabiliana na mahangaiko na mateso, safari hiyo yeye hakuipindisha, alijitoa kwa ajili yetu, kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Mchungaji mwema aliyejitoa kwa ajili ya wengine. Vile vile amesema yeye ni tofauti na mtu wa mshahara ambaye anajali posho, anajali mahitaji yake, anajali yale ambayo ni kipaumbele kwake. Kondoo sio kipaumbele. Hawa yeye anasema ni tofauti kwake. Yeye ni mchungaji ambaye anawajali kondoo kuliko yale yanayotokana labda na huduma. Amejitambulisha kuwa anayejua wafuasi, anayejua kondoo wake, na anataja kwamba anajua sauti zao, sauti ya kondoo wake, na kondoo pia wanaijua sauti yake, na kwa sababu ya kujua sauti yake na namna yake wanamfuata, hawamkimbii. Yeye anawapa uzima, yale maji au chemchemi ya maji ya uzima ni yeye mwenyewe. Anatoa chakula, anatoa malisho yanayofaa. Mchungaji mwema. Vile vile ni mlinzi wa nyumba, mlinzi wa kondoo. Hakuna awezaye kuwapokonya kutoka katika zizi lake. Somo limesema kutoka mikononi mwake, wala kutoka mikononi mwa baba yake. Huyu ni mchungaji mwema. Hii picha ya Yesu mchungaji mwema wa kondoo au wa kundi inatufunza jinsi sisi wachungaji wengine inavyopasa kuwa. Mchungaji kama kila mmoja Kristo, lakini wale ambao wana nafasi ya pekee ya ukuhani au wajibu mbalimbali wa kuongoza, wa kutunza, wa kulisha na kulinda. Yesu alitumia mfano huu wa mchungaji ili kuonyesha tofauti baina ya wachungaji wa kweli na wasio wa kweli, viongozi wa kweli na viongozi wasio wa kweli. Mchungaji wa kweli yule ambaye anafanana na hayo tuliyoyataja, sifa ya Kristo mchungaji mwema, lakini ambaye sio wa kweli anakwenda Angalia uhai wao na usalama kama Kristo alivyosema. Viongozi wema ni mfano wa Yesu, yeye aliyewajali wafuasi hata kutoa maisha yake. Aliwajali hata wakazoea sauti yake, wakampenda na kumfuata. Tunafahamu mitume walivyokuwa, walimfuata katika mazingira yoyote. Changamoto zilikuwepo, lakini njia ya Kristo hawakuiacha. Wafuasi vivyo hivyo, hata sisi tukapata mbegu ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo tunaungana, tunakaa hapa kwa sababu ya imani, kwa sababu ya upendo ambao Kristo aliusimika ukatufikia kwa njia ya hao mitume na wafuasi. Aliwapenda kwa moyo wote wale ambao ni kondoo wake na alikuwa karibu nao katika hali zote. Lakini viongozi ambao si wachungaji sahihi, wasio wa kweli, wakati mwingine pia hawafahamu kondoo. Wanaweza wasikae karibu, lakini wanaweza kukaa karibu na yale ambayo kwao ni muhimu, kama pengine ni maslahi au posho au mshahara na kadhalika. Kama hayo yatakosekana, wanaweza kuwaacha. Sijui kama ni sisi au ni viongozi au ni wachungaji, katika nafasi zetu tunaweza kuona ni mambo gani yanaweza kutufanya tuwaache kondoo, turudi nyuma au tuache yale ya msingi, kondoo walioko mbele yetu, kama Kristo alivyofundisha, na kwamba hili ndilo linalopaswa kuwa kipaumbele. Hao wakiwa na njaa hawatajali, sababu kwao sio kitu. Wakipotea hawatatafuta, hawatajali idadi kama ni kamili si kamili. Wakati mgumu wanaweza kuondoka, kwa sababu lengo si kupitia mazingira magumu, lengo ni kupata yale wanayohitaji. Wanapovamiwa kondoo na makundi mbalimbali, vile vile hili halitawaumiza. Sawa na mtu wa kuazimwa wa muda. Nikitumia lugha ya mamluki inaweza kufaa, lakini pengine si nzuri sana. Akipata anachohitaji anaweza kuendelea kwingine. Hawajui sauti ya kondoo. Kristo anatufundisha namna tofauti inayopaswa kuwa ya mchungaji mwema, namna inayotuleta karibu na wengine. Padre Vitalis ambaye leo mwili wake uko mbele yetu, pamoja na binadamu wake, alijaribu kutimiza wajibu wake wa kichungaji. Umesikia alivyohudumu sehemu mbalimbali na pia katika nafasi mbalimbali kama padre, lakini kama Kristo mwenye imani iliyokomaa ambaye aliweza kusimama imara kuilinda imani hiyo. Tunasikia alivyoongoza maparoko kama dekano, lakini vile vile kama alivyokuwa mshauri, kama mlezi, wakati mwingine alivyosimika imani kwa nguvu, pengine hata nyakati za mwanzo za uundaji wa jumuiya za Kikristo, kama alivyokuwa wale wa kwanza, mawe ya hai ya msingi yaliyokuwa yamefanyika, yamefanya kazi kusudi nyumba ya Mungu isimame. Huu ni wajibu muhimu wa kichungaji, aliutambua kile ambacho Kristo alipandikiza ndani yake katika imani na katika wajibu aliopewa, alikishikilia. Alifundisha neno la Mungu na vile vile kutoa sakramenti mbalimbali. Hii ndio kazi ya kulisha ya kondoo, ya mchungaji, kazi ya kutunza, kazi ya kufundisha. Alifundisha mafundisho ya imani, alitunza mafundisho hayo, na vile vile alihifadhi kanisa inavyopaswa. Alisali, kujiombea mwenyewe na kuombea kondoo. Tunapo yakumbuka haya, tunamshukuru Mungu kwa zawadi kama hiyo, lakini tunasema haya mema tunataka yarudi kwa Mwenyezi Mungu kusudi yeye ndiye apate tuzo, na akiwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu tuna imani anafanya zaidi, mengi zaidi katika.
Ukamilifu kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wa Mungu. Alifaulu daima kwa sababu alikuwa anashirikiana na Mwenyezi Mungu. Alimpa Mungu nafasi, mchungaji aliyemweka katika nafasi yake ahudumu badala yake. Huyu mchungaji yeye alikuwa naye karibu, maana anatenda kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe aliwajua kondoo na alikuwa karibu na kondoo zake. Aliwajua kwa majina na tabia. Katika sehemu alizohudumia tunamfahamu vizuri. Bila shaka alikuwa anaita kwa sauti fulani na vile vile kutaja tabia za kila mmoja. Huyu ni tabia ya mchungaji aliyekuwa karibu na watu wake. Nao pia walimjua kwa jina, walimfahamu vizuri. Ndio maana hata sisi tulioko hapa tumevutwa na hiyo sauti. Katika kumfahamu kwa jina, alipewa pia jina maarufu, sehemu nyingine Simba. Wengine walimwita Simba. Wanakwenda wanasema tunakwenda kumuona Simba. Sanu aliitwa Simba, Karatu Simba, Dareda Simba, sehemu nyingine Simba. Sio simba ambaye ni wa kuangamiza, lakini simba mwenye nguvu ya kichungaji ya kulinda, aliyenguruma sawasawa katika nafasi ya Kristo kusudi kuhakikisha ile neno linafika, ile sauti ambayo ni ya Kristo inafika sawasawa na inalindwa, inabaki. Ndio maana tumesema tumemfuata, tuko hapa. Wengine pengine hata hatukuwahi kumuona, lakini sauti yake ambayo ilishafika, hiyo sauti ya Kristo tuliisikia kutoka kwa wengine au katika mazingira ambayo alihudumia na kadhalika, tukasema tumfuate, na hata leo tutoe heshima. Tunakumbuka ukarimu wake, tunakumbuka maonyo yake, upatanisho wake, uzalendo wake, ushirikiano wake, maana ni kiungo katika nafasi mbalimbali, kati ya askofu na kanisa, kati ya mapadre, kati ya waamini, kati mwingine mshauri na kadhalika, kati ya serikali, kati ya dini iwe ni madhehebu. Sehemu yake aliitimiza kama binadamu, hata yakiwepo mapungufu, lakini kile alichoweza alikifanya kwa ubunifu na pengine kwa busara. Huu ni wajibu alioweka kama kipaumbele chake kwa msaada wa Kristo kama mchungaji mzoefu ambaye pia alipata bahati ya kuhudumia kwa muda wa kutosha. Ninadhani hakuweza kukimbia kondoo hata wakati wa shida. Taabu na makwazo bila shaka vilikuwepo, mawimbi yalikuwepo. Wakati mwingine katika huduma lugha haziwezi kwenda sawasawa pamoja. Mwingine atafuta huku, mwingine kule, iwe waamini, iwe viongozi, iwe nani na kadhalika, hata wakubwa wake. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini bila shaka aliendelea kubaki katika utume na akatumiwa vizuri na kanisa kwa sababu ya imani na vile vile kweli wake na mapendo yake ambayo ni ya kiimani, yale ya kimchungaji. Na kondoo pia hawakumkimbia hata alipokuwa mkali. Naposema simba Vitalis, kwa sauti yake, kwa nguvu yake na mwili wake, akinguruma huwa alikuwa na nguruma sawa sawa. Wale wanaojua alikuwa na nguruma. Kwa hiyo waliompa jina hawakukosea, lakini ni wazi alikuwa simba mlinzi na mlishi. Haya ni machache ambayo sisi tunaweza kutaja. Kama aliyesoma wasifu alivyosema, yanaweza kuwa mengi, kila mtu atakuwa nayo ya kwake, lakini haya machache yatosha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Sisi Wakristo ambao kwa batizo tuliingia katika jumuiya ya pekee ya wana wa Mungu na ndugu zake Kristo, tunao wajibu wa kushika uchungaji, wa kushiriki uchungaji wa Kristo. Huu ni wajibu wa lazima ambao unatusaidia kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa swala hili hakuna anayeweza kubaki nje. Swala la kichungaji Linatuhitaji sote. Wakati mwingine tunakuwa kama kondoo kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine tunashiriki sisi wenyewe kama watendaji, wachungaji wa kondoo. Neema ya Mwenyezi Mungu inafaa kutusaidia. Kama ni katika familia, kila mmoja ana nafasi yake. Wakati mwingine kuwa kondoo, wakati mwingine kama kuwa mchungaji. Katika kulinda imani, katika kufundisha imani, katika kulea yale yanayofaa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu kwenye mazingira yetu. Katika jamii tunayo nafasi zetu. Kadiri ya kila nafasi tunayokuwa nayo, inafaa kuiga mfano wa Kristo mchungaji mwema. Na kama yapo machache kutoka kwa huyu aliyeishi kati yetu kwa binadamu, basi tunachukua mfano huo. Katika jumuiya zote za waamini, iwe ya mapadri, iwe ya watawa, kundi lolote, uko wajibu wa kuhakikisha sauti ya wema wa Mwenyezi Mungu inasikika. Sauti ya mapendo ya Mwenyezi Mungu inasikika. Sauti ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu inasimikwa na inasikika vizuri ili ifuate. Ifuate. Hili ndio Kristo alilotaka kwetu, kusudi kwa kuzingatia sauti hiyo tuweze kumfikia Mwenyezi Mungu. Yeye aliyesema ni njia, yeye ni ukweli, yeye ni uzima. Kwa hiyo kwa upendo na ukarimu ambao unamwakilisha Kristo, na sisi tupate yale ambayo tunahitaji. Kama Wakristo tumepewa chapa, muhuri, muhuri wa Kristo. Muhuri huu unatudai upate kuonekana, uzae matunda ambayo yanatakiwa. Kama ni kundi lipate kuzaa na kukua, bado likiwa limelindwa na kuhifadhiwa vizuri. Asiyefaulu katika haya anaweza kuruhusu yale yaliyo mema yakapokonywa, yakatawanywa au yakapotezwa. Huu si wajibu ambao tunaelekezwa. Tunaelekezwa na maandiko haya matakatifu kwamba mfano mzuri na kipaumbele katika maisha iwe Kristo. Tuulize swali au lije kwetu. Kwa huyu tumetaja ya kutosha kuhusu Padre Vitalis, labda na kwa ajili ya wengine. Katika nafasi ya uchungaji mwema, pengine kama wasifu wetu utaandikwa namna gani? Kwamba tumefaulu, au kama ni suala la kulinda kondoo, tulilisha walibaki na njaa. Walipojeruhiwa tulihudumia, tumewaacha hivyo. Walipokwazika tulichukua hatua, au ilikuwaje? Au tumechukua nafasi hii ipi, ya viongozi wema, ya wachungaji wema, au ya wale wa kukodishwa ambao kondoo sio kipaumbele, ambao kama kuna shida wanaweza kukimbia. Jambo hili litukumbushe, lakini maandiko haya hasa yatukumbushe kwamba sisi la msingi katika safari ya maisha yetu ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Tukitenda kwa upendo na kwa ujumuifu tutafanikiwa. Ni jambo linalohitaji uvumilivu, inahitaji moyo wa sala, inahitaji pia nguvu ya sakramenti, imani ya kweli. Tunaomba neema ya Mwenyezi Mungu itusaidie. Somo la pili, somo la kwanza, kitabu cha Ayubu sura ya 19, sehemu tuliyosikia inamweleza Ayubu alivyokuwa. Ayubu mwanzoni mwenye nguvu, ni mtu mahiri, tena mtu tajiri mwenye mali ya kutosha. Alikuwa na watu pia, ardhi anayo vingi, lakini baadaye hivi vyote vilipukutika, kimoja baada ya kingine, hata na watu. Jaribu la aina kubwa, majaribu makubwa, na baadaye hata mwili wake mateso makubwa, ugonjwa uliomhangaisha. Lakini kilichobaki ni ile imani yake kwa Mwenyezi Mungu, mapendo yake kwa Mwenyezi Mungu. Hata mwishoni akaendelea, akathubutu kutamka kwamba mimi hata mwili wangu ukiangamia, lakini naweza kumwona Mwenyezi Mungu hata bila kuwa na mwili huu. Alitamka kwamba mtetezi wangu yuko hai pamoja na hali hii.
Hatuwezi kutamka aliyotamka Vitalis wakati labda hali yake polepole ilivyokuwa inabadilika baada ya kuugua muda wa kutosha kupitia mazingira magumu, kwa sababu na yeye pia alikuwa mtu mwenye nguvu, mwenye afya kama sisi au pengine zaidi, mwenye watu wengi zaidi ya sisi tuliokuwa hapa, na vile vile hata vile vya kuhudumiwa ikiwa ni mali, kwa sababu Mungu amelijalia kanisa kusudi ahudumie, vyote hivi vilikuwa, hakukosa kitu. Lakini kuna wakati vyote vilipotea polepole, hakuitwa simba tena. Sidhani kama wakati wa mwisho anahangaika tulimwita simba, tulimwita tu baba, kumpa pole. Yeye alibaki akiamini, akimsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza, na bila shaka alisema, imani yangu ni muhimu, hata mwili wangu wakati mwingine kidole kikakatwa na kadhalika, ninaweza kumuona Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo tunavyopaswa kuwa, kwamba Mwenyezi Mungu atangulie, haya mengine yote tusiyokuja nayo tutayaacha. Haya yanabaki, lakini Mungu anabaki milele. Imani yetu ni muhimu. Ndugu zangu, tumejifunza hayo. Ningeomba vile vile tuchukue mfano wa Mtakatifu Teresia wa Avila ambaye yeye anasema tusihangaike sana na yote yanayopita, tubaki na Mungu, maana Mungu ni mwaminifu, yeye hageuki. Utapata yote kwa saburi ukipenda kushiriki na Mungu. Yeye peke yake anatosha. Kwa maneno mengine, Mungu anatosha. Katika maisha yetu ya kila siku, Mungu anatosha. Hakuna wakati ambapo Mungu hawezi. Hata wakati wa ugonjwa Mungu anaweza. Wakati ya mawimbi ya maisha, shida inapokuja, giza na kadhalika, hata na msiba kama huu, Mungu bado anaweza. Tusichukue nafasi ya Mwenyezi Mungu. Mungu abaki kama Mungu, abaki na heshima yake, wala tusiwape wengine nafasi yake. Katika mazingira yasiyo na imani, pengine mtu anaweza kuhangaika, labda ajaribu hapa, ajaribu pale. Hizi ni fikra tofauti ambazo zinaonyesha kama vile Mungu wakati fulani hawezi. Mungu wakati wote anaweza, na Mungu hatoshi. Imani yetu iwe hivi, na leo tukitembea tuseme kwamba Mungu anatosha. Ambako tunasema huyu alale, basi huyu Mungu anatosha. Katika somo la pili, kitabu cha pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya 8, Paulo anasema tukivumilia pamoja na Kristo katika utume, katika huo uchungaji, tutatawala pamoja naye. Tujitolee kikamilifu kwa ajili ya kondoo, maana yake kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya roho zetu, kusudi tuwe watakatifu, lakini vile vile kwa ajili ya roho za wengine. Tumtegemee Kristo, yeye ni mwaminifu, atatufikisha katika maisha ya milele. Somo limetuambia. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya baba yetu ambaye ni nadhiri tunasema, lakini tuombee zaidi roho yake, kwa sababu aliishi kama binadamu. Hatujui pengine labda kuna kasoro, labda kuna doa, labda kuna jambo ambalo pengine limebaki linazuia ile furaha au mwanga ule wa milele anaopaswa kuuona asiuone. Sadaka yetu ikamilishe hayo, na vile vile sala zetu zitakazoendelea ziwe msaada kwa ajili yake. Mwisho tujiombee sisi wote, iwe wanafamilia, mapadre wenzake, waamini na watu wote ambao tulimzoea au tulizoea sauti ya Padre Vitalis, sauti yake ya habari njema ambayo tulizoea. Naomba sauti hii basi sasa ibaki, tuwe na mawasiliano naye, tuendelee kuishikilia kwa njia ya sala, kwa njia ya sadaka tutakazotoa na mengine yote yanayowezekana, kusudi wote tuungane.
Kanisa la mbinguni na la duniani, lakini wote watu wema wa Mwenyezi Mungu, tuchukue sura ya Kristo mchungaji mwema na tufuate njia ya Kristo mchungaji mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe e Bwana. Pumzike kwa amani. Simame tumtolee Mungu maombi.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.